Alright, nisikilize kwa makini niende kwenye pointi ambayo nataka nizungumze jioni ya leo. From Dar es Salaam, God bless you all the way from Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Dar es Salaam, God bless you, God bless you. Alright. Maandiko yanatuambia yoyote atakayempokea nabii atapokea karama ya unabii au atapokea thawabu ya unabii. Maandiko yanatuambia yoyote atakayempokea nabii au atakayempokea mtumishi wa Mungu atapata karama au malipo ya unabii. Maandiko yanasikiliza. Maandiko yanatuambia yoyote atakayempokea nabii au mtumishi wa Mungu atapata karama ya unabii, malipo ya huyo nabii. Manake once utamreceive any, lile neno kumpokea ni tuhona. Yoyote atakayempokea nabii, kumpokea manake ni kuhona. Tafsiri sahihi inasema yoyote atakayemhona nabii, atakayempokea, atakayemkubali mtumishi wa Mungu atapokea malipo ya unabii. Lile neno malipo manake kuna kitu ambacho huyo mtumishi uliyemheshimu anapaswa kuachilia kwako. Alright, vitu vingi tunavyovitaka leo, nataka unisikilize kwa makini kiki kinachokizungumza. Vitu vingi tunavyovitaka leo vimefichwa ndani ya watumishi wa Mungu. Vitu vingi tunavyovitafuta leo vimefichwa ndani ya watumishi wa Mungu. Kumbuka maandiko yanatuambia yote atakayempokea nabii, nabii ni mtumishi wa Mungu, yote atakayempokea mtumishi wa Mungu atapata thawabu ya unabii au atapata malipo ya unabii. Vitu vingi tunavyovitaka leo vimefichwa ndani ya watumishi wa Mungu. Vitu vingi tunavyovitaka leo vimefichwa ndani ya watumishi wa Mungu. Alright. Maandiko yanatuambia muaminini Mungu mtathibitika, waaminini watumishi wake manabii mtafanikiwa. Mahali popote unapotaka kumuona Mungu ni lazima umuone mtumishi wa Mungu kwanza. Mahali popote unapotaka kumuona Mungu ni lazima umuone mtumishi wa Mungu kwanza. Alright. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye Mungu amemsimamisha duniani badala yake. Kuna jambo linanishangaza kwenye kitabu cha Kutoka. Biblia inatuambia wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakamlilia Mungu kwa sababu ya utumwa. Wakiwa wanapita kwenye utumwa, Biblia inatuambia baada ya wao kulia, Mungu akamfuata mtumishi wake Musa na kumwambia, nimeshuka nije niangalie kama kilio cha wana wa Israeli ni sawasawa na kile wanachokitenda. Kumbuka waliokuwa wanalia ni wana wa Israeli, lakini huoni Mungu akiwafuata direct, unaona Mungu akimfuata Musa, unaona Mungu akimfuata Musa. Pengine ningejaribu kwanza kuanza kuzungumza na wale watumishi wa Mungu, alafu niende kwenye pointi yangu. Mahali popote unapotaka kumuona Mungu ni lazima umuone kupitia mtumishi wa Mungu. That means hakuna njia yoyote unaweza uka access ramu ya Mungu nje ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ni watu ambao Mungu amewaweka ili kuwasaidia watu hapa duniani. Watumishi wa Mungu ni watu ambao Mungu amewaweka ili kuwasaidia watu hapa duniani. Kwa hiyo ili kuweza kuaccess mambo yako, mara nyingi inakulazimu kuwaona watumishi wa Mungu. Alright. Mungu anaweza akawekeza nguvu zake nyingi kwa mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza akawekeza nguvu zake nyingi kwa watumishi wake. Kama Mungu amewekeza nguvu nyingi kwa mtumishi yoyote yule, maanake unaona mtumishi ana watu wengi, unaona mtumishi anafanya miujiza, anafanya ishara, anafanya mambo makubwa. Zile nguvu ambazo Mungu anaziwekeza ndani yake sio kwa ajili ya huyo mtumishi, ni kwa ajili ya watu. Sikize kwa makini, hii point ya watumishi nizungumze. Mungu anaweza akawekeza nguvu nyingi kwa mtumishi wake. That means ukasema this man of God, he is powerful. Ana mafunuo, ana revelation, ana uwezo mkubwa, ana nguvu nyingi, anafanya mambo makubwa ya Mungu. Hizi nguvu ambazo Mungu, tuseme hivi, Mungu anaweza akawa amenipa nguvu nyingi, amenipa mafunuo makubwa, Haya mafunuo Mungu anayonipa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Mungu anawekeza kitu kwa mtumishi kulingana na lile kusudi alilonalo. Mungu anawekeza nguvu kwa mtumishi kulingana na lile kusudi alilonalo. Kama Mungu anataka ni impact watu wengi, ni change watu wengi, ni change taifa na mataifa, nihudumie watu wa mataifa, that means Mungu atawekeza nguvu nyingi kwangu, atawekeza uwezo mwingi kwangu. Huu uwezo sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wale watu ambao Mungu anataka niwahudumie. Alright. Kama ndio hivyo kwamba Mungu anawekeza nguvu kwa mtumishi kulingana na ile purpose au lile kusudi alilonalo, na hiyo nguvu sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya watu wengine. Hiyo nguvu au huo uwezo ambao Mungu anauwekeza ndani ya mtumishi sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya watu wengine. Okay. Baraka zetu ili sisi tubarikiwe, inategemeana na namna ambavyo tumekuwa connected na watumishi wa Mungu. Ili kubarikiwa inategemeana na namna ambavyo tumekuwa connected na watumishi wa Mungu, kwa sababu baraka zetu zimefichwa ndani ya watumishi wa Mungu. Ili kuweza kubarikiwa inategemeana na namna ambavyo umejiconnect na mtumishi au watumishi wa Mungu. Mara nyingi vile vitu tunavyovitaka, unahitaji nyumba, unahitaji uchumi mzuri, unahitaji biashara nzuri, unahitaji kuwa na ndoa nzuri, unahitaji hivyo vitu vimekuwa deposited kwa watumishi wa Mungu. Maanake hivyo vitu tayari Mungu ameshaviachilia, lakini amevideposit kwa watumishi wa Mungu. Chochote kile unachokitaka leo, nisikilize kwa makini. Vile vitu tunavyovitaka, nahitaji afya nzuri, ninahitaji uchumi mzuri, ninahitaji ndoa, ninahitaji kazi, ninahitaji kuwa na hiki, ninahitaji kuwa na hiki. Vile vitu tunavyovitaka vimefichwa ndani ya watumishi wa Mungu. Manake ili uvipate, inategemeana na namna ambavyo umekuwa connected na watumishi wa Mungu. Maandiko yananishangaza. Wakati fulani Yesu alikuwa anatembea. Alipokuwa anatembea akakutana na mwanamke aliyetokwa na damu siku nyingi. Maandiko yanatuambia, nisikize kwa makini, maandiko yanatuambia yule mwanamke akamgusa Yesu. Na baada ya kumgusa Yesu, Yesu anazungumza jambo, anasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wake wanasema, unasemaje kwamba kuna mtu amekugusa? Watu wote, umati mkubwa huu, kila mmoja anakugusa, utasemaje kwamba kuna mtu amekugusa? Yesu anasema no, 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 no. This touching, huu mguso ulikuwa ni mguso wa tofauti, haukuwa ni mguso wa kawaida. Kwa hiyo Yesu anaclaim kwamba yule mwanamke aliyemgusa kuna kitu ali withdraw kwake, kuna kitu alitoa kwake. Ili kuweza ku withdraw zile baraka zetu kwa watumishi wa Mungu inategemeana na namna tulivyoweza kuwatouch au kuwagusa hawa watumishi. Unaweza ukawa chini ya mtumishi wa Mungu, ana vitu vyote unavyovihitaji. Ana kila kitu unachokihitaji. Kumbuka vitu vyote unavyovihitaji, baraka zote unazozihitaji leo ziko kwa watumishi wa Mungu. Ili kuweza kupata hivyo vitu unavyovihitaji inategemeana na namna ulivyoweza ku withdraw, kuvitoa kwa hawa watumishi wa Mungu. Angalia kilichotokea kwa huyu mama na Yesu. Huyu mama anahitaji uponyaji. Watu wengi pia walikuwa wanahitaji uponyaji, lakini Yesu anasema no, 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 aliyenigusa alinigusa kwa mguso wa tofauti. Aliyenigusa kuna kitu aliweza kutoa ndani yangu, kuna kitu kimetoka ndani yangu. Ili kuweza kupata zile baraka unazozitaka, ili kuweza kupata zile baraka unazozitaka, inategemeana na namna ulivyowagusa hawa watumishi wa Mungu, na namna ulivyowagusa watumishi wa Mungu. Ili mtu aweze kubarikiwa kimwili, ili mtu aweze kubarikiwa kimwili, kubarikiwa maanake ni vile vitu unavyovitaka vije kwako. Ili mtu aweze kubarikiwa kimwili inategemeana na ile connection iliyopo kati ya spirit yake na ulimwengu wa roho. Nisikilize, ili mtu aweze kubarikiwa kimwili, Manake vile vitu unavyovitaka viweze kuja physical, inategemeana na link au connection iliyoko between your spirit, your roho yako na ulimwengu wa roho, ili mtu aweze kubarikiwa kimwili. Manake vile vitu unavyovitaka viweze kuja kwako inategemeana na connection iliyopo kati ya roho yako na ulimwengu wa roho. Ili uweze kuwa connected na ulimwengu wa roho, ili uweze kuwa connected na ulimwengu wa roho inategemeana na aina ya mtumishi uliyeko naye au uliye submit kwake au uliyemhona, umejiconnect kwake vipi. Kumbuka maandiko yanatuambia yoyote atakayempokea nabii, kumpokea nabii nimekuambia ni kumhona, ni kumsubmit, ni kumkubali. Tunaambiwa atapokea malipo. Manake kitendo cha kumpokea nabii, kitendo cha kumpokea mtumishi wa Mungu, kuna vitu anavirelease kwako, kuna vitu anaviachilia kwako. Watu wengi leo wanateseka kimaisha kwa sababu hawajaweza kuwithdraw maisha yao kutoka kwa wale watumishi ambao Mungu amewakutanisha nao. Popote pale Mungu atakapokukutanisha na mtumishi yoyote yule, kuna kitu anataka withdraw kwake, kuna kitu anataka uchukue kwake, kuna vitu Mungu anataka uvichukue kwake. Sikiza kwa makini. Kumbuka kila wakati Mungu atakapokukutanisha na mtumishi yoyote yule, unasema huyu ni mtumishi wa Mungu, ukarealize, ukatambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kuna vitu anataka withdraw, uvitoe kwa huyo mtumishi, kwa sababu watumishi wamebeba maisha ya watu. Ndio maana utagundua watu kama kina Elia, watu kama kina Elisha wanakutana na mtu mgonjwa, kina Petro anakutana na mgonjwa anamwambia simama, kwa sababu kuna vitu anapaswa avitoe ndani yake kwenda kwa hao watu. Tunaposema huyu mtu ana nguvu, tunaposema huyu mtu ana nguvu, ukisema huyu mtu ana nguvu, we don't demand, hatuhitaji nguvu kwa wale watu tunaowahitaji, wale watu wanaotuzunguka, wale followers, wale washirika wetu. Tunaposema, ukisikia tunasema huyu mtumishi ana nguvu, huyu mtumishi ni wa Mungu. Tukisema ni wa Mungu maana yake ana nguvu. Ana nguvu, sisi hatuhitaji tena kupata nguvu kutoka kwako. Sisi tunahitaji kuachilia nguvu au to release power. Alright, let me say this. Mamlaka ni maanake ni nini? Au uongozi maanake ni nini? Uongozi ni uwezo wa wewe kuachilia mamlaka, ni uwezo wa wewe kuachilia nguvu kwa ajili ya wale watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo unapokutana na mtumishi yoyote yule wa Mungu, lazima uelewe kwamba kuna vitu napaswa nivifanye, kuna mguso napaswa niufanye, ni withdraw vile vitu ninavyovitaka haraka haraka. Kuna vitu napaswa nivifanye kwake, au kuna namna napaswa niliangalie kiimani zaidi hili jambo ili niweze ku withdraw vile vitu ambavyo viko ndani yake vije kwangu, vile vitu vya kwangu vilivyoko kwake. Mara zote utakapokutana na mtumishi yote wa Mungu yule, lazima uelewe kwamba kuna hatua fulani ya maisha, kuna kitu fulani cha maisha alichonacho kwa ajili yako. Kuna kitu fulani cha maisha alichonacho kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuwithdraw kile kitu kilichoko ndani yake kuja kwako, kwa sababu ili maisha yako yaende inategemeana na connection iliyopo kati ya roho yako na ulimwengu wa roho. Hii connection inaweza ikafanywa na watumishi wa Mungu tu. Mara zote once utaweza kusubmit kwa mtumishi wa Mungu kwa level kubwa, nisikilize. Once utaweza kusubmit kwa mtumishi wa Mungu kwa level kubwa, kusubmit maanake ni kumpokea, ni kumkubali, ni kumona yule mtumishi wa Mungu. Once utaweza kusubmit kwake kwa level kubwa, jambo la kwanza unaloweza kulipata kwake ni revelation. Nisikilize. Kumbuka, ili maisha yako yabadilike yanahitaji kuwa na revelation, mafunuo tofauti tofauti. Kitu cha kwanza kitakachotokea kwako wakati umesubmit au umempokea mtumishi wa Mungu yoyote yule kwa sehemu kubwa, kwa level kubwa, kitu cha kwanza utakachoanza kukipata ni revelation. Wana wa Mungu, I am telling you from the experience. Vitu vingi tunavyo struggle navyo leo, mambo mengi tunayoyatafuta leo ni kwa sababu hatuna mafunuo ya kutosha. Wakati mwingine biashara inayogoma leo ni kwa sababu huna ufunuo wa kutosha kwamba ni kitu gani ufanye hiyo biashara iendelee. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mtumishi wa Mungu, mawazo yakaanza kufunguka kwenye akili Yako, mawazo madogo madogo ambayo ukiyafuata hayo mawazo maisha yanaanza kubadilika totally. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mtumishi wa Mungu hapo hapo ulipo, vitu vikaanza kuchange, yani hata namna ya kuzungumza kwako, hata namna ya mtazamo wako, hata namna kwa nini tunasema revelation? Mahali popote penye revelation huwa pana favor. Favor maana yake ni vitu vinaanza kukubali. Utashangaa mtu anafanya kitu kidogo tu, mtu anafanya kitu kidogo tu, mlango unafunguka. Mtu anafanya kitu kidogo tu, mlango unafunguka. Hizi ndizo zinaitwa revelation. Kwa kitu cha kwanza utakachokipata pale ambapo umekuwa well connected kwa mtumishi wa Mungu yoyote yule, moja, unapata revelation. Mafunuo lazima yanakuja kwako. Kuna vitu utaanza kuviona kwa namna ya tofauti. Unaweza ukashangaa hapo hapo ulipokuwa unafanya biashara haiendi, kuna kakitu kadogo tu kamekufunga. Unaweza ukaambiwa ukifanya hiki utafunguka. Unaweza ukakuta afya uliotibu miaka mitatu mizima ugonjwa hautoki, ugonjwa hautoki, ukashangaa siku moja kwa sababu umejiconnect kwa mtumishi wa Mungu, ukashangaa unaambiwa meza paracetamol. Baada ya kumeza paracetamol walishakupa sindano zote, walishakupa madawa yote, lakini unaambiwa meza paracetamol. Baada ya kumeza paracetamol ule ugonjwa unayeyuka totally. Kwa kitu cha kwanza unachokipata baada ya kujiconnect kwa mtumishi very well connected, very well connected, kitu cha kwanza unachokipata ni revelation. Revelation. Kitu cha pili kinachotokea baada ya kujiconnect, kumpokea mtumishi wa Mungu, jambo la pili linalotokea ni unakuwa na mtazamo mzuri wa vision yako. Unakuwa na mtazamo, unakuwa na clear understanding ya vision yako. Mara nyingi vision yako itakuwa hindered. Nisikilize. Nimesema kitu cha kwanza kitakachotokea baada ya kumpokea mtumishi wa Mungu yoyote yule ambaye Mungu anamleta kwako, kitu cha kwanza kitakachotokea, moja, utaanza kupata revelation, utakuwa na mafunuo. Mbili, nimesema utakuwa na clear vision. Utakuwa na clear vision, utaanza kuelewa purpose yako. Vision, ile vision yako utaanza kuielewa clear. Nataka uelewe jambo hili. Wakati mwingine hutaweza kufika kwenye future yako, wakati mwingine hutaweza kufika kwenye future yako mpaka utakapoelewa purpose, sababu ya wewe kuzaliwa ni nini, kusudi lako ni lipi. Kwa hiyo wakati mwingine hutaweza kulielewa kusudi lako mpaka utakapo submit kwa mtumishi wa Mungu. Kitendo cha kusubmit kwa mtumishi wa Mungu, your vision inakuwa birthday. Ile vision yako inakuwa imezaliwa, yale maono yako yanakuwa yamezaliwa. Watu wengi hawataweza kufika kwenye vision zao leo, hawataweza kufika kwenye maono yao leo mpaka watake kusubmit kwa mtumishi wa Mungu, kumpokea mtumishi wa Mungu. Kumbuka kitendo cha kumpokea mtumishi wa Mungu, your vision ndio. Kuna kuzaliwa mara tatu, kuna kuzaliwa mara tatu. Kuzaliwa kwa kwanza kwa kawaida, kuna kuzaliwa kwa pili kwa kuokoka, na kuna kuzaliwa kwa vision yako. Wakati mwingine kama vision yako ni ya kiungu, maono yako ni ya kiungu, hutaweza kuyatumikia mpaka utakapo submit kwa mtumishi wa Mungu. Kitendo cha kusubmit kwa mtumishi wa Mungu, kama una uhakika this is a man from God, kitendo cha kusubmit kwake, kitendo cha kumpokea, that means una birth ile vision yako. Unazaa ile vision yako. Watu wengi vision zao bado hazijazaliwa, hawajui. Wana wa Mungu, ninafahamu, sikujua kama ni mtumishi wa Mungu. Pamoja na kwamba Mungu alianza kusema na mimi privately kabla ya kuokoka, lakini sikuelewa mpaka nilipoamua kusubmit kwa mtumishi wa Mungu. Niliposubmit kwa mtumishi wa Mungu, ndiyo vision yangu ilianza kuzaliwa. Take a good look of Jesus. Baada ya Yesu kuzaliwa, unaona inamlazimu aende kusubmit kwa Yohana Mbatizaji, amwekee mkono, ambatize. Kitendo cha kusubmit kwake ndio anaweza sasa kuanza kuaccomplish ile vision yake. Anaanza kuaccomplish ile vision yake. Kwa kuna haja sana ya kusubmit kwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya vision yako. When we talk about vision, sikize kwa makini. Tunapozungumza juu ya vision, maono. Maono ni ile picha iliyoko ndani yako.
Maono ni ile picha iliyoko ndani yako. Hiyo picha haitakuwa clear ikishakuwa ndani yako, ni ya kiroho. Kumbuka nimesema lazima kuwe na connection between your spirit na ulimwengu wa roho. Lazima kuwe na connection between your spirit na ulimwengu wa roho. Ile picha iliyoko ndani yako haitakuwa cleared, hutaweza kuifuatilia mpaka utakaposubmit kwa mtumishi wa Mungu. Kitendo cha kusubmit kwa mtumishi wa Mungu yoyote yule, direct ile vision yako inaanza kuwa clear. Mungu anakuempower. Kumbuka ana empower your spirit. Kitendo cha kusubmit kwa mtumishi wa Mungu maana yake ni nini? Unaposubmit kwa mtumishi wa Mungu, una submit your spirit. Your spirit. Your spirit ndio ina submit kwa mtumishi wa Mungu. Kitendo cha kusubmit kwa mtumishi wa Mungu, Mungu ana empower ile roho yako, anaiwezesha ile roho yako, kuiwezesha ile roho yako, anaitia nguvu. Kumbuka maono ni ya rohoni, ni ile picha ulionayo. Kwa Mungu ataanza kukuwezesha sasa kuanza kuiona ile picha iliyoko ndani yako clear na kukupa uwezo wa kuanza kuifuatilia. Mungu atakupa uwezo wa kukupa picha hiyo iwe clear, uanze kuifuatilia. Kwa uzoefu nilionao, watu wote wenye vision leo hawataweza kufulfill vision zao kwa 100%. Hakuna mtu aliweza kufulfill vision yake kwa 100%. Vision ulionayo wewe utafanya kwa sehemu tu, na baada ya kufanya kwa sehemu tena watu wengine watakuja kuiaccomplish, kuiendeleza. Kwa nini watu wengine watakuja kuiendeleza? Ni kwa sababu Mungu ni generational God, ni Mungu wa vizazi, ni Mungu wa vizazi. Kwa hiyo vision ulionayo, hayo maono ulionayo, kuna sehemu unapaswa uyafikishe. Baada ya kuyafikisha hapo ambapo unapaswa kuyafikisha, maanake kuna watu wengine tena wanapaswa kuja kuyaendeleza. Hata Yesu mwenyewe vision aliyokuwa nayo ya kuukomboa ulimwengu hakuikamilisha. Ndio maana unasema, anaposema imekwisha, maanake nimefanya ile pati yangu, nimefanya ile pati yangu. Unaona, baada ya kufanya ile pati yake amekwenda mbinguni kuwaombea watu na anaacha mamlaka kwa watu waendelee kufanya ile kazi aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo mara nyingi ile vision ulionayo hutaweza kuifikia kwa 100%. Mungu ni Mungu wa generation, ni Mungu wa vizazi. Ukielewa kwamba nina vision na Mungu ni Mungu wa vizazi, ili kuondoa hii vision iliyoko ndani yangu, ninahitaji kujiconnect na watumishi wa Mungu. Kujiconnect na watumishi wa Mungu inanisaidia ku unlock vile vitu vya rohoni vilivyopo, na inanisaidia ku withdraw vile vitu vilivyoko kwao kuja kwangu. Kwa kitendo cha kujiconnect na watumishi wa Mungu inakusaidia kuanza kuliona kusudi lako clear. Inakusaidia kuanza kuliona lile kusudi lako clear. Watu wengi watashindwa wakati mwingine unaweza ukajiconnect once mara moja tu, lakini ikawa ni highly connected. Mara moja tu, lakini ikawa ni highly connected. Alafu totally vitu vikaanza kuchange. Vitu vikaanza kuchange. Tatu, unapokutana na mtumishi wa Mungu au unaposubmit kwa mtumishi wa Mungu unaweza kupokea baraka. Nne, unapokutana na mtumishi wa Mungu unaweza ukaremain the same ikitegemeana na namna ulivyojiconnect kwake. Tano, unapokutana na mtumishi wa Mungu unaweza ukapokea curses, laana. Kwa kuna vitu ambavyo hatuvijui tunapokutana na watumishi wa Mungu. Once unapata nafasi ya kutumika chini ya mtumishi wa Mungu yoyote yule, unapata nafasi ya kujiconnect kwa mtumishi wa Mungu yoyote yule, hakikisha unajiconnect kwa level ya kwamba una grab vile vitu vinavyokuhusu, una withdraw vile vitu vinavyokuhusu kwao. God bless you. Bila shaka umeelewa kile nilichokizungumza. Bila shaka umeelewa kile nilichokizungumza. Hakikisha unajiconnect kwa level iliyo kubwa sana. Hakikisha unajiconnect kwa level iliyo kubwa sana. Once unapata nafasi ya kusubmit, kujiconnect, kujitoa kwa mtumishi wa Mungu yoyote yule, hakikisha unajitoa kwa level iliyo kubwa sana. Na ni kitu ambacho nisingeacha kukizungumza mara nyingi mara nyingi, ili kuweza kuwithdraw vile vitu unavyovitaka kwa watumishi wa Mungu. Swala la sadaka linamata sana. Mara nyingi ili kuweza kuwithdraw vile vitu unavyovitaka kutoka kwa watumishi wa Mungu, swala la sadaka linamata sana. Let's take a look of Sauli.
Wakati Sauli amepoteza, wakati mwingine Mungu anaweza akakuleta kwa watumishi wa Mungu wala hujui kwa nini amekuleta kwa huyo mtumishi. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza akakuconnect kwa mtumishi, wewe ukiwa na shida yako ukifikiri kwamba Mungu amekuleta ili ile shida yako iishe, lakini wakati mwingine Mungu anakuleta sio kwa ajili ya ile shida yako, ni ili akusaidie ujitambue vizuri. Nimesema wakati mwingine connection ya kiroho kwa watumishi wa Mungu ina swala la sadaka linamata sana. Kwa mfano kwa habari ya Sauli, Biblia inatuambia Sauli alipoteza punda. Baada ya kupoteza punda, wakazunguka kuwatafuta wale punda wasiwapate. Hii inakuonyesha kwamba ukiwa haujajiconnect kwa mtumishi wa Mungu unaweza ukachukua muda mwingi, ukapoteza muda mwingi ukitafuta vitu ambavyo viko hapo hapo unapovitafuta. Baada ya Sauli kupoteza punda, kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Biblia inatuambia waliwatafuta wale punda kwa muda wa siku 3 bila kuwapata. Walikuwa na baba yake Kishi. Baada ya muda, mtumishi wake Sauli akamwambia kwamba kuna nabii yuko hapa. Kwa sababu kuna nabii yuko hapa, acha tukamuone, pengine anaweza akatuambia kwa habari ya punda. Unaona Sauli akiuliza swali moja, je, tukienda kwa huyu nabii, je, tukienda kwa huyu nabii tumpelekee nini? Hatuna sadaka. Yule mtumishi anasema nina sadaka iliyobaki, nina fedha iliyobaki, tutampelekea hii. Kwa wakati mwingine kuwithdraw vile vitu unavyovitaka kwa watumishi, swala la connection ya sadaka ni ya muhimu sana. Once umeelewa kwamba huyu ni mtumishi ambaye Mungu amemsimamisha kwa ajili yangu, connect kwa level ya juu. Fanya connection iwe ni ya level ya juu sana. Jiconnect naye kwa level kubwa sana. Ukipata nafasi ya kujiconnect kwa mtumishi wa Mungu kiasi kwamba anakutambua sasa, anakuelewa. Kwa mfano anaelewa huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hiyo ni level kubwa ya connection kiasi kwamba unaweza ukapata hata ile covering inayotokana na huyo mtumishi. God bless you. Mungu awabariki sana. Nilisikia Mungu akizungumza ndani yangu juu ya jambo hilo, nikasema I have to share with you, nizungumze na wewe juu ya jambo hili. Kumbuka wakati mwingine Mungu anaweza akaleta mtu kwako ili akusaidie na wewe ukajikata kwa huyo mtu bila kujua kwamba alikuja kwa lengo la kunisaidia. Mungu akubariki sana. Bila shaka umeelewa nilichokuwa nakizungumza. Swala la connection, kusubmit kwa mtumishi wa Mungu ni muhimu sana. Kuna vitu unapaswa withdraw kwa mtumishi haraka haraka, vichukue haraka haraka, na ili uweze kuvichukua haraka haraka inategemeana na ile level uliyojiconnect kwa huyo mtumishi. Faith, imani yako kwa huyo mtumishi. Faith, kilichomsaidia Yesu, kilichomsaidia yule mama kukomboa, kutoa uponyaji wake kwa Yesu ni imani. Alikuwa na imani kubwa. Watu wengi walikuwa wanamgusa, lakini sio mguso wa kiimani kama ule. Kumbuka hakuna namna yote ya kuweza kutoa kitu kwa mtumishi ambaye humwamini. Upako usioaminiwa haufanyi kazi. Upako usioaminiwa haufanyi kazi. Yesu akiwa na nguvu 100% kule kwa huoni akifanya kitu chochote kile kikubwa, kwa sababu hawakuwa wanamwamini. Wanasema huyu ni seremala, tunamjua, mama yake ni fulani, mama yake ni fulani, baba yake ni fulani. Kwa hiyo you have to connect, lile level ya imani iwe ni kubwa sana. God bless you. Mungu awabariki sana. Lazima uwe na level kubwa ya kujiconnect. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Alright, Mungu akubariki. Basi tukutane Arusha kesho kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Mungu akubariki sana. Kumbuka ni wapongeze wale singles wote walioko kwenye maombi ambao wamemaliza ile tatu kavu. Hakuna kitu kinanipa kuona amani au kufurahi pale ambapo ninaona watu wanakaa kwenye maombi. Mtu anakuambia sijawahi kufunga tatu kavu hata siku moja, lakini anakuambia sasa nimefunga tatu kavu. Inanipa moyo sana. Tuna wale singles ambao wamemaliza tatu kavu, nafikiri ni leo au jana. God bless you sana. Wale wengine waliomaliza pia maombi, Mungu awabariki. Kumbuka pia kama ni singles tayari uko kwenye zile group Jumatatu, wale waliomaliza Jumatatu tunaanza yale maombi ya repair your foundation. Repair misingi yako, misingi inahitaji kurepewa. Kwa hiyo Why Arusha da lini? Endelea kufuatilia da, utaona tumetangaza baada ya jambo hili la corona kuisha. Tunaendelea kumwomba Mungu ili jambo liishe. Okay. Okay, kwa niwapongeze wale singles walioko kwenye maombi, na pia niwakumbushe wale ambao walishamaliza, nafikiri ni awamu tatu. Tulianza na ile ya life partner, tukaja ya uchumi, sasa tutakwenda kwenye ile repair of your foundation. Misingi ni moja kati ya kitu ambacho kinawazuia watu wengi kwenye eneo la mahusiano sana. Kwa hiyo tutaanza maombi haya Jumatatu. Hakikisha unafanya kwa kumaanisha. Lengo langu ni hili, lengo langu ni hili, lengo langu ni kuhakikisha kila mmoja anakuwa salama. Na deliverance ni process ya kushughulikia eneo moja baada ya jingine. Kwa endelea kufuatilia maombi haya. Lakini tuna singles wale ambao ni wageni walijiandikisha. Jana ilikuwa ni mwisho, lakini hata mpaka leo tumeendelea kupokea na tumeongeza muda kwamba leo ni mwisho wa kujiandikisha. Leo ni mwisho wa kujiandikisha na kulipa ile fees. Kwa Jumatatu tutaanza na hawa wageni. Kwa kama ni mgeni pia tumeongeza tena siku ya leo mpaka kufika saa 6 usiku ni mwisho, hatutaandikisha tena. Kama ni single bado hujajiandikisha kwenye ile group la maombi linaloanza Jumatatu, hakikisha unajiandikisha. Kujiandikisha unatuma neno life partner, finding for a life partner, unatuma hiyo message DM, utapewa maelekezo ya ziada jinsi ya kuregister. God bless you. Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa na siku njema. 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 I wanted to prophesy kwa watu wawili watatu. I wanted to prophesy kwa watu wawili watatu. Nataka nizungumze pia na watu wawili watatu. Nataka nizungumze na watu wawili watatu. Nataka nizungumze na watu wawili watatu. Nataka nizungumze na watu wawili watatu. I wanted to prophesy kwa watu wawili watatu. All right. Official, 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 official. Okay. Okay. Black, black, black gold, black gold, black gold, black gold, black gold, black gold, black gold. Who is Stephen? Black gold, who is Stephen? Chosen one, chosen one, chosen one, chosen one. Naona mtoto alafu naona mtoto na chosen one. Black, black, black gold, black, black gold. Nimesema who is Steve? Who is Steve? Black gold. Who is Steve? Who is Steve? Black gold. Who is Steve? Chosen one, chosen one. Naona mtoto alafu naona broken relationship. Moja, mbili, tatu. Chosen one. All right, I wanted to prophesy to somebody. Tafadhali, quickly, quickly. Jackie Senga, Jackie Senga, Jackie Senga, Jackie Senga, Jackie Senga, 1900, Jackie Senga, Jackie Senga, Jackie Senga, 1990. Jackie Senga, Jackie Senga, Jackie Senga, Jackie Senga. Jackie Senga. Chosen one, nimeuliza swali nijibu haraka haraka. Nijibu haraka haraka. Hii ni broken relationship, chosen one, alafu naona mtoto chosen one, chosen one. Naona mtoto broken relationship. Kuna mtu nilimuuliza pia. Okay, all right. Teddy, Teddy, Teddy Kimari, Teddy, thank you Holy Spirit. Teddy Kimari, Teddy Kimari, Teddy Kimari, Teddy Kimari. Can somebody talk to me? Can somebody talk to me?